Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, nimekutana pia na Dr. Isaac kutokea CLouds Media Group. Heshima yako.
Ase, mambo vipi?
Safi, pole sana na msiba ise.
Ase, pole na wewe.
Asante sana. Kwa ufupi kidogo, kama unaweza kutuelezea Ruge Mutahaba alikuwa ni nani ukitoa kwenye nafasi yake ya ubosi?
Niseme baba. Niseme pia mwalimu. Niseme pia kiongozi. Na zaidi ya yote niseme rafiki. Alikuwa ni mtu ambaye siku zote kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba sisi tunafanikiwa malengo tunayojaribu kujiwekea. Kwa hiyo pia naweza nikasema alikuwa ni ngao yetu, ambayo nayo kwa bahati mbaya ndio imepelekea sisi tunaonekana wema, lakini yeye peke yake anaonekana ndio alikuwa adui wa kila mtu. Ni kwa sababu tu alikuwa mbele akihakikisha kwamba sisi wote njia yetu ni nyeupe. Alikuwa anatutengenezea njia, sisi tunafanya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa miaka yote, yeye akiwa ndo anabeba lawama zote za timu. Na hili kwa kweli nadhani ndio inaweza ikafaa kabisa tukisema kwamba alikuwa ni ngao.
Sawa. Alikuwa ni ngao, alikuwa ni baba, alikuwa rafiki, alikuwa ni kaka. Vipi kuhusiana na kwenye kazi, alikuwa ni nani?
Kwenye kazi alikuwa ni mentor, alikuwa ni mwalimu mzuri, na alikuwa ni mzazi ambaye anapenda mtoto afanikiwe. Kwa hiyo alikuwa mkali, ukikosea anakuwa mkali, lakini siku zote alikuwa anakuachia fursa ya kuweza kujiongoza na kuweza kutengeneza kitu ambacho yeye mwenyewe anakidhani na alikuwa anakiona kwamba unaweza ukakifanya.
Kila mtu ana historia naye. Wapo watu walikutana naye sehemu fulani, akawapush hapa, akawapiga teke hapa, wafikie pale. At least tunaweza tukashare historia yako wewe na yeye kwa ufupi kidogo.
Mimi nilikutana naye nikiwa mdogo sana, nikiwa Muhimbili mwaka wa kwanza, na nilikutana naye baada ya kukutanishwa na kaka yangu Dr. Sebastian Ndege, na alinikutanisha naye nikiwa kama mtu ambaye naweza kuandika proposal nikiwa mdogo kabisa, nadhani miaka 20, 21 wakati huo, na ndio tukaanza, nikawa naandika proposal, ndio tukaanza kufahamiana pale, na baada ya pale safari ikawa fupi tu, kwa sababu akagundua kwamba na uwezo wa kuongea, akagundua kwamba nina confidence, akagundua kwamba ninaweza nikafanya kitu. Kwa hiyo akaniambia, bwana, sasa wewe una sasa upate promotion, sasa uanze kufanya na vipindi, uanze. Haya alikuja baadaye, lakini mwanzo kabisa makutano yetu yalianzia kwenye hiyo ya kuandika proposal, kwenye uandishi zaidi.
Na tukikutoa kama ni mtu ambaye unaweza kuongea sana, wewe pia ni daktari. Kwa hiyo tunaweza tukaongea kisayansi zaidi juu ya ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, madhara yake, ugonjwa ulisababishwa na nini hasa kisayansi zaidi.
Ruge alikuwa na tatizo la mafigo. Mafigo yalipata madhara ghafla, yalipata majeraha ghafla. Inaitwa acute kidney disease. Na alipoipata hiyo ndio ikaja ikaleta complications nyingine. Kwa bahati mbaya figo likishaumia, maanake ni kwamba vitu vingine haviko salama, ogani nyingine kubwa haziko salama na mifumo pia haiko salama. Kwa hiyo ilianzia kwenye changamoto kwenye mafigo, ambayo ndio baadaye ikaja ikazidi kuwa ngumu, ikazidi kuwa ngumu, ikazidi kuwa mbaya, na matokeo yake yakaja kuonekana baadaye, kwa sababu ikawa sasa yani changamoto nyingine zikawa zinajitokeza. Lakini kwa kuanzia kabisa ilikuwa ni mafigo ndio yalikuwa yamepata changamoto.
Na kiutaalamu zaidi, matatizo kama haya huwa yanasababishwa hasa na nini?
Ase, kwa sababu ziko nyingi kusema kweli, na mara nyingi huwa hatujui ni ipi. Kwa asilimia kubwa huwaga hatujui ni nini ambacho kinasababisha injury kwenye kidney, lakini tunajua infections zinaweza zikapelekea, historia ya muda mrefu ya kutozingatia lishe bora inaweza kapelekea mafigo yakaja yakapata shida kama hii, kutokunywa maji, yani kuwa dehydrated kwa muda mrefu kunaweza kuleta changamoto hiyo pia. Sababu ziko nyingi kusema kweli, lakini kwa kiasi kikubwa mara nyingi huwa hatujuagi sababu hasa nini.
Na outside side effect ya baadaye inakuwa ni nini?
Kwa figo tukizungumzia side effect ya baadaye, maana tayari ishapata tatizo. Kwa hiyo ina maana kwamba pale ndo tunakuja kwenye madialysis manini, na inaweza kapelekea mtu akapona au asipone. Lakini ningependa labda tungeligeuza hili swali tuje Ni nini ambacho kinaweza kikazuia? Na sababu ya msingi na ya kwanza kabisa ambacho tunaweza tukajiweza ni kuhakikisha kwamba tunakula mlo ambao kidogo ni kamili, tunakunywa maji na tunahakikisha siku zote kwamba figo letu tunalilinda. Figo lina uwezo wa kustahimili changamoto nyingi sana, lakini pia linaposhindwa kufanya kazi huwa mara nyingi linakuwa ni gumu sana kulirejesha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo nadhani cha msingi kuliko vyote na cha muhimu kuliko vyote ni kujilinda, kuhakikisha kwamba unakula vizuri, unakunywa maji kwa wingi na unahakikisha kwamba figo mara zote zinakuwa ziko kwenye afya na haziwezi zikapata madhara.
Na hasa hasa chakula ambacho tunatakiwa kula zaidi ambacho kinaweza ikaimarisha.
Ni mlo kamili tu. Vitamin kwa wingi, mboga mboga, protini na wanga kidogo. Hapa tunazuia usiongezeke uzito sana. Kwa hiyo mlo kamili huo ni muhimu kwa kila mtu na lazima awe anaula, inasaidia. Lakini pia kurehydrate, kunywa maji sana kwa wingi inasaidia, hasa kwetu sisi ambapo jua ni kali. Unajua kabisa maji yanapotea kwa jasho, maji yanapotea, inabidi turejeshe yale maji kwa kunywa maji. Sio soda, sio nini, ni maji kabisa. Unywe maji, una uhakika kabisa kwamba yatakaa.
Na figo it's possible kuifanyia exchange, yani mtu akakupa nyingine tukaibadilisha. What happened kwa Ruge, kulikuwa kuna effects nyingine ambazo zilisababisha isiwezekane hii?
Kusema kweli sijui nini kilitokea, lakini ni kweli figo linaweza likabadilishwa. Lakini figo lilibadilishwa lazima upate match. Yaani lazima figo jingine ambalo unawekewa liwe limefanana sana na figo ambalo linatolewa. Inawezekana changamoto ilikuwa hapo, lakini naomba niseme sijui nini kilitokea.
Na labda kitaalamu zaidi kwa wale ambao wanatamani kufahamu zaidi, unaposema imatch inakuwa labda figo nayo iko kama blood group kwamba kuna A, kuna B, kuna C.
Umezungumza blood group, kwa hiyo umenirahisishia jibu langu. Ili figo liweze kupokewa mwilini, lazima liwe lina uwezo wa kufanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na figo lililotoka, ikiwemo kupitisha damu kwa mfano. Kwa hiyo damu inayopita lazima iwe nayo ina uwezo wa kupita kwenye figo lile ambalo umelichukua. Kwa hiyo kuna vitu kama hiyo blood group. Lakini pia figo ukiliingiza mwilini ni kama mgeni ameingia mwilini, ni kama kitu kipya kimeingia mwilini. Kwa hali ya kawaida mwili ulivyo huwa unashambulia mgeni anapoingia. Kwa hiyo kwa kawaida kama umeingiza figo ambalo halijamatch, yani halionekani kama limefanana na lile lililopita, kuna utaratibu wa kawaida kabisa wa kinga ya mwili kushambulia lile, kwa sababu sasa hili limeingizwa kama mgeni. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba vitu vina match, ili hata kama kuna mashambulizi yatatokea, basi yawe ni mashambulizi ambayo si makubwa sana.
Tutoke kwenye kitaalamu zaidi, turudi sasa kwenye maisha ya kawaida ya Clouds Media Group. Pengo la Ruge lina ukubwa kwa kiasi gani kwenye tasnia ya burudani?
Kusema kweli haliwezi kuzibika. Ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Ruge alikuwa kila kitu. Ruge alikuwa akiinua simu anatatua changamoto zako zote. Ruge alikuwa akikusikia anatatua changamoto yako yote. Ruge alikuwa akikwambia fanya, ulikuwa una uhakika kwamba umepata confidence 100% ya kuweza kufanya. Yaani hiyo ni tofauti kubwa kabisa ambayo mimi sidhani kama kuna mtu ambaye amepata baraka hiyo ya kuweza kuwa na uwezo wa kufeel hivyo viatu ambavyo Boss Ruge ameviacha.
Na pengine inaweza katake kwa muda gani labda kwa mtu ambaye anatokea labda either kwenye media, the same media, kuja kufit kwenye hivi viatu
Itachukua muda mrefu sana na sidhani kama mtu mmoja anaweza. Ruge alikuwa ni watu watatu tofauti. Ruge alikuwa ni kiongozi, Ruge alikuwa ni mwanasiasa, Ruge alikuwa pia ni mpambanaji. Ambapo hizi quality kwa na mtu kuwa nazo sio rahisi.
kwa pamoja yani kwa.
Sio rahisi. Ulikuwa unaweza ukamfuata Ruge kama baba akakushauri. Ukamfuata Ruge kama una changamoto na akaitatua changamoto. Na ukamfuata Ruge kama unahitaji msaada na akainua simu na akakusaidia.
Pole sana na msiba, ni msiba mkubwa sana sio tu kwa Clouds Media Group lakini pia kwa tasnia yoyote ya burudani nchini na nje ya nchi. Kwa ndugu jamaa na marafiki, wale marafiki tunasema ndugu wa Ruge nje ya Mutahaba, na nini cha kuambia?
Kikubwa ni hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna namna, hatuwezi tukapinga, hatuwezi tukalalamika, hatuwezi tukafanya, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ambacho inabidi tuwakubali na ni dhahiri inaonekana ni kwamba Ruge alifanya kazi yake. Ameacha mbegu, amepanda mbegu nyingi sana za mambo mengi sana. Namna pekee ambayo tunaweza tukaendeleza kitu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunasimama na kupambana na yale yote ambayo alikuwa anayafanya, kuhakikisha kwamba yanakuwa, yanamea na yanaota. Kwa sababu mimi amefariki akiwa mdogo, ni kijana, lakini amefanya kitu kikubwa sana, amefanya kazi kubwa sana ambazo ukweli inawezekana kabisa sisi tutakaishi hata miaka 80 na tusifanye hata nusu alichokifanya. Kwa hiyo wale wote ambao kweli ni marafiki wa Ruge nje ya Mutahaba, wote kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza legacy yake kwa kila alichokifanya, kuhakikisha kwamba tunakilinda na tunakikuza, kwa sababu ndio jukumu letu. Inaweza kuwa kitu kidogo tunafanya, yeye alikuwa anafanya vyote kama Superman, basi tuchukue hata kimoja Tukishike, tuhakikishe kwamba kinaota na kinakuwa.
Sawa, chochote ambacho unatamani kumalizia kushare na watu, ujumbe wowote ambao labda kwa namna moja ama nyingine ulitamani kuusema na hujapata nafasi.
Mimi ningependa kusema kitu kimoja tu kwamba kama nilivyosema mwanzo, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunalalamika sana, lakini ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kama kuna kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kigumu ni kuhakikisha kwamba hii siri ya kifo anayo yeye. Na akishasema amesema, hakuna mtu yote ambaye anaweza akafanya nini? Akapangua hii. Kwamba kile alichokifanya Ruge kizuri ni vingi sana amevifanya. Tunavifanyia kazi. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukamwenzi. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukasogea. Uzuri ni kwamba Ruge alikuwa anafanya kwa ajili yake. Alikuwa anafanya kwa ajili ya kesho ya Tanzania, na unaweza ukaona kabisa kwa vyote alivyovifanya. Kwa hiyo hata kama tunadhani tunamfanyia Ruge, hatumfanyii Ruge. Actually tunajifanyia sisi na watoto wetu na kizazi chetu kijacho. Kwa hiyo tufanye. Ruge alikuwa hapendi watu wanaongea ambao wafanye. Kwa hiyo tufanye sasa, kwa sababu alikuwa anasema bwana, mimi sipendi wanaongea bwana. Daktari anaongea ongea sana bwana, fanya. Lazima tuhakikishe tunafanya hivyo. Tukimwenzi hivyo, mimi naamini mambo yatakuwa tofauti sana.
Asante sana kwa muda wako, lakini pia pole kwa msiba.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.